Ya kuimarisha utendakazi wao. Clement Masombo anaarifu.
Zaidi ya miaka 10 tangu uongozi wa serikali za kaunti kuanzishwa humu nchini, wawakilishi wa wadi wametoa pendekezo la kuwa na uhuru wa kifedha na bajeti yao kama ilivyo kwenye mabunge ya kitaifa. Iwapo pendekezo lao litaidhinishwa, wawakilishi wa wadi wanasema itakuwa njia moja ya kuimarisha utendakazi wao na kulinda ugatuzi.
Ningeomba tu kwa unyenyekevu, ikiwezekana, Your Excellency, tupatie financial autonomy. Itakuwa mzuri, hatusemi uongezi pesa, tunasema tu financial autonomy ili tuweze kufanya kazi yetu ya oversight, kazi yetu ya legislation na kazi yetu ya representation vilivyo.
When assemblies are given financial autonomy, we will be improving on their oversight role, because you see, in many assemblies, there has been a lot of challenges because when you go to oversight the governor, the governor is the one in charge of the budget. They cut the budget for you.
It comes to a point where now they will have to compromise some issues so that they don't have their operations paralyzed because their accounts are conjoined. So when they have their autonomy of financial accounting, they'll be able to even have their own accounting officers, whereby even the funds will be released on time.
Kulingana nao, baadhi ya magavana wamekuwa wakilemaza shughuli za mabunge kila wawakilishi wa wadi wanapoibua maswali kuhusu matumizi ya fedha za kaunti. Wengi sasa wamesalia kuwa vibaraka wa magavana bila kuwajibikia kazi yao ambayo ni kufanya uchunguzi kuhusu matumizi ya fedha kwenye serikali za kaunti.
Some assemblies now shy away from oversighting the counties, their counties well, because some governors confuse oversight to being fought.
You find now where now most times the governors are trying to hold the county members at ransom. They are telling them to do this, and now you find that things are not going the way they're supposed to be because members are not able to do their work in a way that they are not feeling like they are somehow compromised.
Shinikizo ya kuwa na uhuru wa fedha iliidhinishwa na kongamano la mabunge ya kaunti nchini ambalo hujumuisha mabunge yote 47. Ili pendekezo hilo kuhalalishwa, linahitaji kupitishwa kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti, ambapo sasa wawakilishi wa wadi wanasema wenzao kwenye mabunge hayo mawili wamefeli kuidhinisha pendekezo hilo.
And CAF have been very vocal on this. It's a resolution we have passed within CAF, and all assemblies are agreed. In fact, it is the most, this will be supporting devolution in a very great way. That, for example, if it's our county, we have our budget.